Kufikia mpaka kugundulika na saratani, of course ilianzia mwaka jana, kipindi ambacho tunazunguka mikoani na Fiesta. Zunguka zunguka, tulianza mkoa wa Sumbawanga kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo ikawa inajitokeza ile hali ya kwamba najisikia naumwa baridi, wakati mwingine naona namwambia Adamu Mchomvu, bwana sijisikii vizuri. Mchomvu ananiambia itakuwa tu mabadiliko ya hali ya hewa, tumetoka Dar es Salaam tumekuja mkoa mwingine huku. Na that time Sumbawanga kuna baridi sana, kwa hiyo twenzetu tunaenda tu dispensary pale kidogo, hata bila hata kupima wala nini, unachukua bana nigia tu dawa, itakuwa vimalaria vinanyemelea nyemelea, nachukua dawa la meza, tuendelee na kazi. So iliendelea endelea ile hali, tukaja Tabora na maeneo mengine. Nakumbuka tulipofika mkoa wa Mtwara, kameramani wangu ambaye nafanya naye kipindi cha Siz Kitaa anaitwa Sadiki, yeye hakuwa kwenye timu ambayo tulitangulia, alikuja baadaye yake kuja kusaidia kazi za kipindi cha Siz Kitaa wakati sisi tuko on ground kwa ajili ya mambo ya Fiesta. Alikuja akaniangalia akaniambia, babu, unajua ninapokuangalia wewe umebadilika, wewe unaumwa. Nikamwambia hapana, mbona niko fresh. Akaniambia hapana, wewe unaumwa, umebadilika, umepungua, alafu kuna rangi yako fulani hivi ambayo mimi naijua imepotea. Kweli nikaanza kujitafakari, nikajiangalia angalia vizuri, nikaona inawezekana kweli mimi naumwa, lakini tu kwa sababu si utaratibu wa kufanya fanya check up waga hatuna. Ndio hivyo nikaanza kukumbuka ile hali ambayo ilikuwa inanitokea mikoa mingine yale, nikasema huyu Sadiki labda ana point analenga huyo. Lakini nikasema poa tu, yakaisha tukamaliza.
Wakati anakwambia unaumwa, wakati huo wewe umepona sasa.
Sijapona in such, yani nipo tunajisikia niko poa, lakini naumwa, lakini mimi sijioni kama naumwa.
Bado anaumwa umwa.
Ila yeye ni mtu ambaye kwa sababu kila siku niko naye karibu, tunashoot vipindi vya Siz Kitaa, kwa hiyo ananijua muonekano wangu, ananijua hali yangu niliyokuwa nayo, uchangamfu wangu, aliniona ni mtu ambaye nimekuwa tofauti.
Okay.
Lakini mimi sikubother yani kuona kwamba anaumwa, na ile hali tu kwamba unajua sisi uoga na ile kutokufanya check up na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukamaliza mkoa wa Mtwara, tukarudi Dar es Salaam. Ndio ilikuwa Mtwara mkoa wa mwisho, tunakuja Fiesta Dar es Salaam.
Okay.
Basi kaenda tukaanza kufanya fanya vya activation vya hapa na pale, ikanatokea siku nyingine najisikia homa, najisikia ovyo ovyo, nakwenda hospitali, pima malaria, malaria sina, unapima UTI hauna nini. Narudi zako tena mtaani, maisha yanaendelea. Ilivyofika ile siku sasa tarehe 3 Disemba ndio siku ambayo Fiesta Leaders Club pale, siku hiyo hiyo ambayo nilipangiwa mimi kazi na Simple the Boy, twende tukafungua wa kwanza kabisa kwenye stage pale saa 1. Mimi kuanzia ule mchana najisikia ovyo, kila nikikukuruka najisikia mvivu, kichwa kinauma ovyo ovyo, na galagala kitandani, lakini nasema Mungu atanisaidia na leo siku yangu nimepangiwa kufanya kazi, inabidi tu niende. Kafika saa 11 jioni bado ovyo ovyo, bado ovyo ovyo, baridi likazidi kuanza kuwa kali saa 11 12. Nikasema da, sasa itakuwaje na kule mimi nimepangiwa kazi. Nikasema wacha nijivute nione, niende mpaka on ground pale nione kitachotokea. Kama hali ikiwa mbaya nitaomba ruksa nirudi zangu nyumbani kupumzika. Basi nikajipiga piga manguo yangu mengi mengi. Nakumbuka nilipiga full suit fulani hivi ya black, ndani t-shirt pap. Nikaona ndivyo kuendesha gari kwa namna ambavyo nilikuwa najisikia. Ilipofika saa 1 usiku sasa nikasema ngoja niondoke, nikaacha gari, nika request hizi taxi za mtandaoni mpaka Leaders pale. Fika mpaka kule nyuma unaonana na baadhi ya washikaji, viongozi. Nakumbuka baada ya kufika pale sikutumia hata dakika 10, hali ikazidi kuwa mbaya, nikawa natetemeka, alafu kijasho kinanitoka. Mtu wa kwanza kabisa kumwambia bwana nina hali mbaya na nahitaji kuondoka hapa kwenda hospitali ni Kid Boy.
Okay.
Kid Boy ndo alikuwa karibu na mimi muda huo. Nikamwona nikamwambia Kid Boy samahani, kwa sababu alikuwa mmoja kati ya macoordinator au mmoja kati ya viongozi ambao wako pale on ground. Nikamwambia bwana Kid Boy, mimi bwana sijisikii vizuri, na kweli alivyoniangalia tu natetemeka, kibaridi, kijasho kinanitoka, sijisikii vizuri, na kazi ambayo mmenipangia hapa kufanya sitoweza kuifanya. Naomba nikapumzike, au naomba ikiwezekana niende hospitali sasa hivi nikafanye check up. Akaniambia kweli wewe ondoka, mimi huku nitaacha, nitatoa ripoti yako, kwa hamna shida. Pale pale nikachomoka mimi mpaka nje, nikachukua usafiri wangu nikarudi zangu nyumbani. Na nyumbani siku ile kulikuwa hakuna watu, watoto walikuwa wameenda kwenye events tofauti tofauti. Nikakaa pale sebuleni nimejikunyata, naangalia Fiesta kwenye kochi, nimejikunyata naangalia huko natetemeka, hali inazidi kuwa mbaya. Baadaye mmoja kati ya kazini yangu alirudi, sister yangu mmoja anaitwa Sister Lea alirudi pale nyumbani. Bwana vipi wewe, mbona umejifunika hivi unatetemeka hivi, baridi kali? Nikasema bwana najisikia ovyo kweli kweli, kunicheki mwili wa moto. Unaona bwana, sasa inakuwaje? Nikamwambia labda kama vipi tu hospitali. Tukaenda mpaka Kairuki Hospital. Kairuki Hospital pale tulipofika, ile hali ilikuwa mbaya, ile baridi na lile joto nini, ilivyokuwa mwili wa moto na nini. Wakanipiga madrip pale kidogo ya kunishusha shusha, wakaniambia bwana huyu bwana wacha tumpumzishe hapa. Kwa hiyo nikalala pale siku ya kwanza. Sister yangu akarudi, kaenda akapigia pigia simu watu wengine. Asubuhi na mapema tu akaja kuniona kama kawaida ambapo hospitali unakuja unamletea mgonjwa chakula gani, chakula gani. Mimi kuanzia pale bwana ndipo ambapo safari yangu ya kwanza kuumwa ikaanza.
Okay.
Kwa asubuhi baada ya ndugu kufika wa Kairuki Hospital pale kucheki cheki, wamenicheki cheki, bado vitu havionekani. Lakini kama unavyojua pia kansa ni ugonjwa ambao pengine kujulikana sio rahisi hivyo. Mpaka kuna baadhi ya vitu vionekani. So wakanipima Kwenye vipimo nikaonekana pia kuna ukungu fulani kwenye sehemu moja ya mbavu ya ubavu. Unajua huku kuna ubavu wa huku na ubavu wa huku.
Okay.
Kwa upande mmoja wa ubavu kuonekana kuna ukungu mzito, lakini pia wakagundua kuna uvimbe.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo uvimbe huu huku na kule huku na kule, wakahisi kama inaweza ikawa ni saratani, kama ambavyo inafahamika.
Okay.
Uvimbe wowote ni saratani, lakini mpaka upimwe ndio ujulikane kama saratani au si saratani.
Uthibitishe. Mm.
Basi bwana, purukushani zikaanza hapo. Nimelala siku ya kwanza, siku ya pili, tunaendelea hivyo hivyo. Akaja dokta mkuu nadhani wa pale ni mtoto wa Kairuki mwenyewe wa profesa. Akaja tukazungumza zungumza naye, akaniambia bwana, sasa hapa sisi tunachokiona hapa inawezekana ikawa saratani. Kwa hiyo hapa inabidi tufanye mpango tukupime, tukate sample kwenye huo uvimbe tuone tutagundua nini. Basi bwana, sasa katika ile hali ya kawaida mimi kwanza sikutaka hata kujua kama nina huo ugonjwa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yaani sikutaka mtu yote alikuwa akija akinielezea kwamba bwana wewe hii itakuwa kansa, alikuwa ananivuruga akili.
Mm. Na kabisa.
Umeelewa bwana? Huwezi kuamini mimi mpaka kuna kipindi nilikuwa nafikiria kutoroka hospitali. Pale nilishataka kutoroka Kairuki pale.
Mm.
Nitakuja mbele.
Mhm.
Basi
Tunaenda nakuja.
tunakwenda. Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo ile hali ile mimi nikawa mpaka sawa kina ndugu zangu wakija kunitembelea na bwana bwana, hii sio kansa, nize sio kansa, hapo unaweza wakanichokonoa au wakanitoboa afu ndio akawa wameleta kansa yenyewe. Bana mimi hapa sipimi wala nini.
Mm.
Bana sasa ndugu zangu wenyewe wanaendelea kusisitiza bana, inabidi bana sasa ucheki, tutafanyaje bana? Inabidi tufanye ucheki. Basi mimi nikaona ndugu zangu wote pia wanakaa upande wa madokta. Nikapiga hesabu nikaona tulia wanijui hapa.
Lazima niwatoroke.
Nikaanza kupiga sasa plan, sasa master plan, nikaanza kutengeneza miundombinu. Pale wenyewe wana kawaida, ukitaka kuja kumuona mgonjwa wana zile nini zile vikadi fulani ambavyo mnapanda juu, kama labda wawili mmepanda watatu, inabidi mmoja ashuke aje ampe kadi mwingine, mwingine apande.
Mm. Mm.
Basi hiyo siku nakumbuka kabisa nikaanza piga plan, na plan ya kutoroka ilikuwa ni kwamba ili yule mlinzi pale aamini kama mimi sio mgonjwa, ni lazima nitoke na kadi. Kana kwamba mimi nilikuja kumwangalia mtu alafu nashuka na kadi kwenda kumkabidhi mtu mwingine naye apande.
Sasa ndo anatoka.
Lakini hiyo plan ndugu zangu walikuwa pale walikuwa hawajui. Na wale nilikuwa nawaacha kama nakwenda toilet, alafu mimi ndo nichimbe. Kwa hiyo nikaangalia pale moja kati ya kadi pale, nikaificha kadi moja vizuri chwa, nikaipigilia mfukoni. Unaona bwana, hapo ndo plan sasa kwanza kutoroka.
Master plan mwenyewe.
Kama tamthilia ya Prison Break, umeona watu wanatoroka jela, niliplan vitu vizuri sana. Basi bwana, nimechukua ile kadi nikaenda mpaka toilet. Toilet sasa najiuliza mara mbili mbili, hivi kweli mimi nataka kutoroka kweli? Nataka kutoroka kweli au ni kitu tu kimenijia tu cha ajabu ajabu, alafu nikishatoroka na kwenda wapi?
Mm.
Umenielewa eh? Alafu ndo je, nitakuwa nimemaliza shida ya hii tatizo niko nayo au sijamaliza?
Unajiuliza mwenyewe.
Nimejiuliza nikapata majibu, nikasema wacha nirudi. Nikarudi zangu ndani fresh, na kwa sababu mimi ni mtu wa story na mtu ambaye mimi nilikuwa pia na ile moyo wa kuwa positive tangu zamani.
Mm.
Nikamwambia bana, ndugu zangu huwezi kuamini bana, umeona hii kadi? Nikawatolea hii kadi, mimi hapa nilikuwa nawatoroka. Labda nilikuwa nakwenda pale chini nimuonyeshe mlinzi kama mimi sio mgonjwa, nimekuja tu ni sepe zangu.
Ni sepe.
Kweli kumefikia nikamwambia bwana, mimi sitaki kupima bana mambo bana, uoga kanielewesha. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda pale ambazo niko hospitali Kairuki, nikawa niko poa poa kidogo kwa zile treatment ambazo wananipatia pale, kwa sababu pia moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navipitia ni ile hali ya kutokupumua vizuri, kwa sababu nilikuwa nabanwa sana kichomi na nini, nadhani ni kwa sababu ya huo uvimbe pia.
Okay. Mm.
So kuna madawa, kuna masindano nilikuwa napigwa pigwa pale ambayo yamenipush push nikaa niko sawa. Kwa hiyo tukatoka pale kwamba bana tutakwenda, huyu jamaa atajifikiria vizuri, kwa sababu operation unajua kwa bahati mbaya nzuri, unless labda uwe mahututi sana, ni vitu vya makubaliano kuna muda. Au sio bwana daktari?
Mm.
Kwa bana uko umeridhia, tunafanya hivi tunafanya hivi, uko calm, kwa sababu pia kama pressure yako iko juu zaidi huwezi kufanyia operation.
Mpaka mwenyewe ukubali.
Na kila wakati ambapo walikuwa wakija wakitaka kunipima pressure kwa ajili ya kwenda kwenye theater kule, wanakuta pressure imepanda kishenzi, haiwezekani.
Mm.
Wanaambia bwana calm down.
Uoga sasa.
Yeah. Kwa hiyo basi tukapata nafasi ya kurudi nyumbani, wakati mimi najitafakari na familia namna gani ya kufanya matibabu hayo. Basi ikaenda ikaenda. Kwa bahati nzuri pia mama yangu mimi alikuwa ni mwajiriwa wa Indumandali Hospital kwa miaka mingi sana. Mimi ndugu zangu karibia wote wamezaliwa pale, wakina Kanchuboy wamezaliwa pale, isipokuwa tu mimi sikuzaliwa pale, nilizaliwa Mwananyamala Hospital, lakini nilikuwa njiani mama yangu wakati amepata uchungu, nilikuwa naelekea Indumandali, mambo yakazidi, ikabidi wanipitishe Kairu Mwananyamala Hospital.
Mwananyamala.
Kwa hiyo akasema hebu twende Indumandali. Kwenda Indumandali pia cheki cheki, vipimo vipimo, ma CT scan manini, wakaona pia uvimbe. Kaendelea. Wakati huo mimi nilikuwa nikirudi nyumbani na kwa niko hoi, yani nilikuwa kulala yangu mimi nakuwa nimelala kwa kukaa. Yani mnaona nilivyokaa hivi, nilikuwa tunanyoosha miguu huku nyuma naniwekea mito. Lakini nikisema nilale hivi kichali, msala silali, nikisema nilalie ubavu wa huku msala silali, kote kote ilikuwa silali.
Ulali kwa nini?
Naumia, nabanwa kichomi, umeelewa?
No, okay.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye mimi kwanza nashukuru sana kitendo cha kuoa, nadhani pia ni baraka sana.
Mm. Mm.
Mimi wife wangu na namgia maua yake, ni mmoja kati ya watu ambao wamenisaidia sana sana sana. Ukiacha familia yangu, mke wangu mimi nilifika point mimi alikuwa ananibeba kutoka chumbani kwetu kuja kupiga story sebleni na watoto zangu na baadhi hata wageni ambao walikuwa wanakuja.
Mm.
Kuna baadhi ya wageni walikuwa wanakuja pale sebleni, wananikuta mimi sebleni nimekaa pale, walikuwa hawajui kama mimi nilikuwa nabebwa na mke wangu kutoka chumbani kuletwa pale.
Mm.
Wanakuta tu nimekaa tu kwenye couch pale, wanakuja wananisalimia story story, wanaondoka zao. Mimi baada ya pale, mke wangu time imefika kurudi chumbani.
Mm. Mm.
Anakubeba.
Ananitia mgongoni narudi. Na kipindi hicho nimekata weight, yani weight ilikata kubwa mno kutoka kilo 80 ambazo nilikuwa nacheza nazo au 78 nikitokea nimepungua pungua mpaka kilo 59.
Mm. Mm.
Kwa nilipoteza kilo 21. You can imagine. Kwa wembamba ambao mimi nilikuwa na mimi sikuwahi kuwa mnene, lakini nikapoteza kilo 21.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa ni mtu ambaye nimebaki kama namba 1 hivi.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo basi mke wangu akawa na play part yake na kwa mapenzi, na nadhani ndio maana wanasema kosea kosea kila kitu lakini usikosee kuoa.
Poa ndio.
Tumeona changamoto za watu wengi zinawakuta kipindi ambacho wanakutwa na maradhi makubwa kama ya kwangu. Wake wanakimbia, umeelewa, wanakosa backup.
Mm. Mm.
So big up sana kwako mke wangu Bizena, kwa namna ambavyo umenitreat mpaka niko fresh. So ikawa hali inakwenda hivyo. Nakwenda nabebwa, narudi, nakwenda nabebwa, narudi. Tukaenda Indumanda, kabla Indumanda tulikwenda Muhimbili. Hivyo hivyo vipimo vinaonyesha vile hali ile ni ile ile, kila mtu anajaribu kutaka kupima. Basi baada ya Indumanda kujidhihirisha kwamba hii inaweza kawa kansa, wakaandika referral, au sio bwana, kwamba inabidi uende sasa Ocean Road kwa uchunguzi zaidi, ili uone kama ni kansa hiyo uanze matibabu.
Mm.
Sasa hapo ndipo maajabu ya Mungu alipotokea sasa.
Mm.
Umeona daktari alikuja nayo?
Mm.
Huyu anaitwa Ruta. Dr. Ruta mimi nimefahamiana naye miaka hiyo kabisa wakati anasoma chuo cha Kairuki Hospital hapo.
Niyo kuchoma
Bwana. Umeona bwana, bingwa alikuwa anasoma pale. Kwa hiyo mimi sasa kwa mama yangu ni karibu na Kairuki Hospital. Kwa hiyo kule ni mtaani kwangu. Kwa hiyo misele misele nini tunaonana sana.
Mm.
Mwamba naye yuko chuo, akirudi mtaani tuko pamoja. Tukapoteana kwa miaka fulani hapa, nadhani ndio hapo alipoenda kuendelea na masomo mengine hayo sasa. Kwa hiyo wakati mimi nimepewa referral kutoka Indumandali kuja kuanza uchunguzi, kufanyia uchunguzi zaidi Ocean Road, nimeshashuka sasa kwenye gari pale, niko na ndugu zangu, wife huku nini nini, inabidi sasa itafute wheelchair kwa sababu siwezi kutembea.
Ocean Road.
Maana nikipiga hatua mbili ujue hoi. Chali. Wheelchair imeletwa pale, nimewekwa kwenye wheelchair, natembezwa. Bingwa sana anatokea naye kwenye parking ya gari, anaingia zake kwenye majukumu yake. Ah, usibabu bana, babu vipi bana? Ah, Ruta, doctor vipi? Fresh fresh bana, nini tena hapa? Nikamwambia bwana, mimi bwana nimetoka zangu Indumandali. Vipimo ambavyo vimeonyesha mimi inawezekana nikawa na saratani, kwa hiyo wamenipa transfer kuja hapa kwa uchunguzi zaidi. Sasa wakati huo kumbuka nimechoka. Na nimechoka kwa sababu gani? Hofu ya kuambiwa una kansa.
Hofu ya mm.
Uno, lazima.
Umeelewa eh? Yaani kansa, mtu yoyote yule mara ya kwanza akiambiwa bwana una ugonjwa wa saratani, lazima upate hofu na picha inayokuja mbeleni kwako ni kuwa kwamba wewe tena maisha yako yamekwisha. Na hiyo ndio image mpaka leo ambayo jamii wanayo.
Mm.
Picha hiyo bado ipo.
Ni kweli.
Ile picha kwamba kuna wagonjwa wengi wa saratani ambao wamesurvive bado haipo sana.
Ndio. Ambao wamepona. Mm. Mm.
Umeelewa eh? Kwa same as me, kilichonitokea ndio hicho hicho.
Ndio.
Huyu ndugu yangu bwana akanichukua pale akanipeleka ofisini kwake tukakaa. Cha kwanza kabisa akanipa counseling moja babu kubwa.
Na okay.
Akaniambia, mwanangu, mimi najua tayari wewe una pressure kubwa na mawazo kishenzi.
Mm.
It's okay. Hii saratani unapona.
Mm.
Na sio wewe tu. Wamepona watu kibao hapa hapa kutoka Ocean Road. Na wajua.
Mm.
Na hata wewe pia unaweza ukaangalia kwenye mitandao huko ukaona duniani kuna watu wangapi ni mashahidi wa saratani ambao wamepona. Kwa hiyo take it easy, calm down, kubali matokeo, pokea ugonjwa, twende sawa.
Mm.
Naomba uniamini mimi afu nisikilize mimi tu nachokwambia, tunaenda sawa.
Mm. Mm.
Bana nikamsikiliza, lakini vitu vinajaribu kuingia, vitu vinakataa.
Mm.
Hiyo inakubali inakataa, inaingia inatoka.
Vitu vinaingia vinatoka. Na hiyo ilikuwa ni sababu ya baadhi ya washikaji muda mwingine au baadhi ya ndugu na jamaa. Unajua ukimtembelea mgonjwa ambaye anaumwa saratani, unampa pole, alafu hapo hapo unampa kisa chako kwamba da pole, unajua hata mimi mwezi wa pili tu mwaka huu kaka yangu nilimpoteza na saratani, si bibi yangu na saratani, si mama yangu, yani zile kwa sababu picha
Zile zinazidi kutisha. Mm.
Zile noma.
iliyokuwepo kwenye jamii ni kwamba mgonjwa wote wa saratani anakufa.
Kwamba saratani uponi.
Ndio.
Eh, ndio.
Sasa na wewe pia unakuja unanipa pole afu unanipa tena ushuhuda, yani kwamba ndugu yako.
Huyo nani huyo?
Watu wengi wamefanya hivyo.
Ah.
Kwa nini sasa?
Mimi nilifika kipindi pia nilikimbia, ilibidi niondoke pale Mikocheni.
Umeona?
Wanakuja watu wengi kunitembelea,
Mm.
Alafu anaongea maneno hayo.
lakini matokeo yake sasa wanakuja wanakupa pole, lakini
Mtu anajiandaa nyumbani anaongeza shida yake.
Wanakuwa wanaongeza hofu kwa mgonjwa.
wanazidi kukupa hofu. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa unaona kabisa matumaini, okay, poa, mimi naweza nikasurvive kama watu wengine, lakini mbona kila mtu anayekuja historia ananiambia kwamba watu wanapotea.
Shakuelewa. Anazungumza sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ikanazidi kunipa hofu. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, unakubali matokeo unakataa. Unakubali matokeo unakataa.
Ndio.
Basi bwana.
Ukafanya vipimo pale Ocean Road.
Hawa jamaa wakafanya uchunguzi wao vizuri. Lakini kabla wakati jamaa pia pale Ocean Road wameendelea na uchunguzi na wakajidhihirisha kwamba mimi natakiwa nianze matibabu pale, familia bado ikawa ina hofu kubwa na pressure. Umeelewa bwana? Kwamba da sasa saratani hapa inabidi twende nje. Kuna nadhani kuna watu baadhi walikuja kwenye
Ngoja babu, kuna sehemu umeruka. Jamii tuna hofu ya kupima saratani. Sehemu zote ulionekana uvimbe. Ocean Road kwenda kujiridhisha kwamba ni saratani.
Na ndio.
Hapo umeturuka baada ya majibu kuletewa. Maana hizo zote zilikuwa bado ndio sio ndio sio.
Ndio.
Una hofu, una wasiwasi, lakini ulipewa majibu rasmi sasa.
Ndio.
Utaratibu ulikuwaje wa kupewa majibu na ulivyoyapokea?
Utaratibu ni huyu bwana hapa ambaye aliniambia, bwana wewe una kansa ambayo ndio hiyo kansa ngozi, lakini utaratibu treatment yako hapa tutakufanyia chemotherapy. Umeelewa? Chemotherapy kwa watu ambao walikuwa wafahamu, hata mimi nilikuwa sifahamu, nilikuwa najua nasikiaga tu mionzi. Chemotherapy ni dawa ambazo zinawekwa kwenye drip, kama hizi drip ambazo unawekewa za malaria ukienda unawekewa nini, lakini sasa pale zinawekwa hizo dawa ambazo zinatibu huo ugonjwa, ndio zinaitwa chemotherapy.
Ah, okay.
Kwa hiyo doctor hapa aliniandikia mizunguko 6, ambayo ndio hizo inaitwa mizunguko 6. Kila mzunguko mmoja nilikuwa naufanya kwa wiki 3, siku 21. Unakwenda hapo unafanya vipimo, ukishafanya vipimo ukishajiridhisha kwamba sasa tunaweza tukakuwekea hiyo dawa ya kimo, ndipo hapo unaingia kwenye mzunguko. Vivyo hivyo mpaka unamaliza mizunguko yako 6. So baada ya kugundua hiyo sasa, kabla sasa tujaanza matibabu hayo, ndipo hapo napoendelea.
Okay.
Familia baada ya kupata hofu, nadhani kuna watu wanakutana nao wanashawishiana, bana bana hapa bana, mpelekeni tu India, msafirisheni tu hivi na hivi. Kwa hiyo familia ikaanza kukaa vikao, na nilikuwa tayari nishatengenezewa mpaka visa, na visa zilitengenezwa visa 3 ya mimi, mke wangu pamoja na dada yangu kwa ajili ya kwenda India, na tulifanya application. Kuna hospitali inaitwa Apollo, iko India, ni very famous nadhani hospitali huko. Katika kuchagua chagua watu wengi walipendekeza twende huko. Sasa bado hapo hapo huyu bingwa wangu huko akawa tunampa hiyo taarifa kama tunashughulikia swala la kwenda India na nini, huyu bado akasema bana jamani hapana, mimi huyu mbona mimi namalizana naye hapa hapa. Yaani ndio maana mimi namuita huyu bingwa, huyu mimi shujaa wangu sana kwangu.
Ni kweli.
Sana.
Yaani huyu mimi ndo alinipa matumaini mengi mazito. Akaniambia bana babu, wewe nakwambia naomba uniamini mimi. Familia yako acheni ya masuala ya kufikiria kwenda India. Hapa hapa Ocean Road mimi huyu namalizana naye. Na wameshapona watu wengi hapa. Msihangaike kwanza kuchangishana huko, mkataka kwanza kuleteana lawama. Gea Habibu ndugu yako hajatoa 500,000, hiyo tulikubaliana atoe.
Kweli. Lawama.
Umeelewa? Mtapeana tu lawama. Au sio bana? Lakini mimi huyu naombeni mnikabidhi mimi, mimi nammaliza hapa hapa na atapona hapa hapa, kwa sababu huduma hizo zote ambazo anatakiwa akazifanyie huko, mbona hapo Ocean Road tunafanya.
Hapa tunafanya.
Kwa hiyo familia ikawa inakaa yani huku na kule, huku na kule, huku na kule, ingia toka.
Ingia toka mvutano.
Basi bana, wakati huo process za kule zinaendelea kama nilivyokuambia, zishakatwa visa 3. Umeelewa bana, za I mean hizo visa ticket zishalipiwa kabisa. Basi bwana, kwa hiyo ikawa sasa mimi jukumu langu sasa kukubali kwenda au kukataa. Mimi nikapiga hesabu, nikamwambia da, sasa unajua huyu dokta mpaka yeye ndio dokta kwanza mshikaji wangu alinipokea na yeye amenipa counseling na yeye ameniaminisha kila kitu, kwa nini mimi nikahangaika tena kule? Lakini kama vifaa vyote viko hapa hapa Ocean Road, kwa nini mimi nisitibiwe hapa hapa?
Wacha nifanye tu.
Na kwa nini tuendelee kuanza kama hivyo kupeana lawama kwamba kwa nini huyu alichelewa kuchanga, kwa nini huyu, wakati huo tunaendelea kusubiri labda pengine huku ugonjwa unaweza ukawa pia unazidi kuwa mkubwa.
Okay.
Mimi nikapiga maamuzi magumu. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa nikampigia simu Boss Sheba, boss wangu, na leo ni birthday yake. Happy birthday Boss Sheba, wewe ni mtu na nusu, tutamzungumzia mbele kidogo. Basi nikamwambia bwana boss, mimi nadhani kwa sababu pia ofisi walikuwa washaanza pia kuweka utaratibu wao wa namna ya kuona namna gani pia safari yangu itakwenda, vitu kama hivyo.
Ine.
Basi nikamwambia bwana boss, mimi naona tu matibabu yangu yatafanyika hapa hapa Ocean Road. Kweli. Kwa hiyo nikamwambia naomba msitishe kila kitu ambacho mnaendelea nacho ofisini kwa ajili ya safari yangu ya kwenda India. Mimi hapa hapa nitahakikisha matibabu yangu yanakwisha hapa hapa. Okay, basi ni vizuri, hamna shida. Kubaliana na familia, ndo ndugu yangu hapa akaniita, tukaingia pale Ocean Road, akanipigia vipimo vingine vya kuniruhusu kuanza na chemo. Vipimo nadhani kitaalamu atavielezea yeye zaidi, lakini kawaida tu watakupima waone kama figo iko vizuri, wataona kama ini liko vizuri, wataona kama damu imepungua kwa kiwango gani, lakini wataona pia kama kinga zako ziko stable kwa ajili ya kuanza kupata Chemo, kwa sababu chemo pia ina nguvu. Ina nguvu, na ndio maana umeona hata katika side effect zake pia unakuta nywele zinatoka, yani sehemu zote za nywele unazozijua wewe dau. Sehemu zote zenye nywele unazozijua wewe.
Babu.
Usio kaona tu nywele za kichwani ziko zinatoka ukajua ndio.
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa?
Hebu uache mambo ya kitaa, kwani mambo serious bwana. Acha kunichekesha.
Ndio hivyo.
Anaenda na mambo ya kitaa.
Mambo ya kitaa, analeta ingia toka.
Ndio maana yake unajua sisi tuko positive.
Yeah.
Sawa, nishakuelewa.
Lazima tuongee kwenye lugha ambayo tutaelewana watu wote.
Yeah. Tuelewane, yeah.
Tusikae hapa serious sana ile watu
Sawa, nimekuelewa.
Huyu ndo babu sasa.
tukawaogopesha.
Ehe.
Positive vibe.
Positive vibe.
Huyo ndo babu, ehe.
Basi bwana, mimi ile positivity ya doctor na ile counseling ilivyoniingia, tulivyoanza mzunguko wa kwanza wa chemo, akaniambia kwanza usijali, wewe matibabu yako atakavyoanza tu ujue utaanza kuimarika na mwenyewe utaona tofauti yake.
Ni kweli.
Kweli bwana, nikapiga chemo ya kwanza, ile hali ikaanza kujirudi, nikaanza kupata confidence, nikaanza kujiona napata hamu ya kula na nikaanza kuondoa yale mawazo na nini na nini, na mimi ujue umeona bwana. Basi kadri ninavyozidi kupata nafuu nikajikubali.
Ukajikubali kwanza.
Kwa hiyo kwanza kujikubali, nikamwambia mke wangu, unaona kuna post nilikuwa na post hivi nimechoka, zile picha nimekata lingi kweli kweli.
Yeah.
Zile jioni nikamwambia kabisa wife, hebu nipige. Mimi bado mpaka leo nina clip ambazo sijazipost mpaka leo za progress ya matibabu yangu, ambayo mrekodi hivi vitu. Kama nilikuwa najua tu kwamba baadaye, lakini wakati huo naambia tu nirekodi, sikuwa na plan kwamba nitakuja kuwaonyesha watu.
Utapona.
Lakini nikamwambia tu nirekodi tu, nibaki nazo kwamba kumbukumbu zangu wakati nimechoka, wakati napitia magumu. Kwa hiyo basi mke wangu akana nirekodi zile picha. Wakati nimepata nafuu zaidi na nikaanza kujikuta kama mimi sasa natakiwa pia niwe moja kati ya watu ambao naweza nikatumia ushawishi wangu na nguvu yangu kuwapa nguvu watu wengine.
Ndio.
Ndio nikaanza sasa kuanza kupost zile picha zangu wakati nimechoka na hali mbaya na vitu kama hivi. Nimepitia kwenye mzunguko wa watu ambao nimewaona wana hali mbaya zaidi kupita mimi. Umeona, kwa sababu nimelazwa pale Ocean Road siku kadhaa.
Ocean Road, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimewakuta watu wanyonge kwelikweli, watu wamepoteza matumaini. Cha kwanza kabisa, nakumbuka mara ya kwanza kabisa nimeingia tu wodini Ocean Road pale, nikapewa chumba kilikuwa kina wagonjwa 6. Kuna vyumba vingine vina wagonjwa wengi zaidi, lakini chumba hicho ambacho nimeingia siku ya kwanza kilikuwa kina wagonjwa 6. Kulikuwa kuna mshikaji wangu mmoja kutoka Zanzibar kule, na watu wengine wazee wazee fulani wametuzidi umri kidogo, lakini katika level ya ujana ni mimi na huyo jamaa yangu kutoka Zanzibar, ambaye yeye pia niligundua kuna changamoto kwa anazipitia, kwa sababu hakuwa na ndugu yoyote ambaye amemsindikiza kuja kwenye matibabu na hakuwa na mtu yoyote ambaye anamsupport financially na vitu kama hivyo.
Anamsaidia.
Basi bwana, wakati nimeingia pale kwa kuangalia tu ile watu wako sad, watu wamechoka, watu hawana imani, wamepoteza matumaini. Kawaida nikalala, kesho asubuhi waga madokta wanapita ile, unaitaga nini ile? Nini? Major Brown wanapita jopo la madaktari kuja kusalimia wagonjwa na kuwajulia hali, lakini pia huu nadhani alikuwa ni siku ya kwanza mimi namuona walikuwa ni kama in charge, anakuja na wanafunzi wake kuja kuwaelekeza vitu fulani fulani pale. Basi bwana, asubuhi alipokuja na group la jopo lao la madokta, kwa sababu unaendeleaje? Nikamwambia bwana, mimi naendelea vizuri kama unavyoniona na energy ya kutosha. Cha kwanza kabisa mimi nimejiteua kuwa msemaji wa ward.
Ukaanza kusemea wagonjwa wenzio.
Kwa sababu nimeona wale wamenyong'onyea, alafu sasa nikasema ngoja nianze kuwapa hype, yani nianze kuwagia
Wanyonge sana.
Ukawa hype.
vibe yani. Kama bwana mimi cha kwanza kabisa nimejipa cheo cha kuwa msemaji wa ward.
Mambo yenyewe ku hype. Unawaambia sasa.
Namwambia jopo la madaktari wanacheka ambavyo hawana na manesi wengine. Imekuwaje? Kama mimi nitakuwa msemaji, kwa maana kwamba chochote ambacho tutakuwa tunakihitaji kama wagonjwa humu ndani, mimi ndo nitakuwa msemaji, au sio bwana?
Mimi ndo msemaji wao.
Kitaa kimehamia wodini.
Na vitu kama hivyo. Cha kwanza, request yangu ya kwanza kabisa nakumbuka ambayo niliwaomba utawala, niliwaomba watuongezee donut, andazi. Wale inawezekana wenzangu walikosa appetite kwa ile hali ya kwamba unajua ya kukata tamaa.
Ya kukata tamaa.
Umeelewa?
Hata mtu hatamani kula.
Chakula unakuwa ukitaki tena, unakiona cha nini hichi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kugundua lile mimi nikawaonyesha kwamba bwana watu wanatakiwa wale, afu wanatakiwa tu wana shangwe tu, it's okay. Kama bwana inabidi mtuongezee donut bwana. Donut inayokuja hapa moja, inawezekana hao watu wengine hawana appetite, lakini mimi na appetite ya kutosha. Au sio bwana? Kwa hiyo tuongezee donut. Na kweli wananiangalia wanashangaa, bwana huyu kijana katokea wapi?
Wagonjwa wenzetu wanakuangalia sasa.
Mbona ana vibe bwana, umwa kweli huyu?
Au kaja kutuchora humu ndani.
Au kaja kutuchora huyu? Unaelewa? Basi kuna mzee mmoja maskini ya Mungu ametangulia mbele ya haki, rafiki zake, binti zake walikuwa wanakuja kumuuguza, ni wamekuwa wana familia sasa hivi wanaishi Goba huko. Na hopefully wanasikia sasa hivi interview, wanaiona, wanaelewa anachokizungumza. Rest in peace mzee wangu. Yule mzee alikuwa anacheka na mzee alikuwa amepoteza matumaini kabisa. Alikuwa na miaka kama 70 na 80 huko. Bana alikuwa anacheka kweli yule mzee wa watu maskini ya Mungu. Kamba mzee inabidi tuongezewe dani, tuongezewe portion hii. Au unasemaje mzee wangu? Una appetite ya kula wewe?
Mzee nayo washaanza kupata moyo tayari. Kweli bwana, yule jamaa yangu naye pia wa Zanzibar naye pia alikuwa sio mlaji, lakini kuanzia pale watu
Akaanza
Akaanza kula.
wakaanza kula. Sio, umeelewa? Kwa hiyo moja kati ya sababu ambazo zilinipelekea mimi kuanza kuwa inspire au kuwa encourage watu wengine ilianzia hapo
wodini hapo.
Sawa sawa.
wodini. Basi nikawa naendelea na hizo progress za kuendelea kuwatia watu moyo. Mimi kama muongeaji, story zote napiga mimi, mpaka muda mwingine madokta wanakuja, manesi wananiambia bwana wewe unaongea sana, unahitaji upumzike, usiongee sana. Wakija wageni kunitembelea, mimi ndo mshereheshaji, yani mimi ndo muongeaji mkuu.
Wageni wote wanakushangaa, mgonjwa huyu vipi?
Wanakuja mgonjwa sio mgonjwa, umeelewa?
Mbona tuzingua?
Kwa hiyo hiyo ni baada ya mimi kukubali matokeo na ndivyo ambavyo ugonjwa unataka.
Sawa sawa.
Hiyo ndio key au silaha kubwa sana ya kukabiliana na changamoto kubwa kubwa kama hizo.
Sawa sawa.
Magonjwa yote ya mawazo ambayo unaona atakupa mawazo, achana nayo. Picha ya jamii ambayo sisi tunataka tuwafikishie ujumbe, waache kufikiria kwamba ukipata saratani basi wewe maisha yako yamekwisha. Watu wanachotakiwa kujua kwenye saidi nyingine, kuna wagonjwa wengi wa saratani wamepona na wamerudi kwenye maisha yao ya kawaida kama kawaida.
Kama kawaida, kama zamani, yes.
Ninao mifano mizuri sana mingine. Kuna mama yangu anaitwa
Sawa. Ngoja tukija utaendelea kutupa mifano mingine zaidi. Lakini vile vile Dr.
Ruta.
Ruta.
Ruta tuko naye hapa. Dr. Ruta, kwa sababu Babu ametueleza historia yake na ambayo tunatamani kujua alivyopita mpaka hapo alipofikia. Japo hizo picha ulizosema kuna baadhi ya picha hujazitoa, utupe exclusive hapa hapa kwenye Leo Tena, uzirushe.
Nitakupa exclusive.
Tuko tunasema kwa heri, uzirushe hizo picha tuweze kuziangalia ili watu waweze kuangalia sasa picha hizi ambazo ulikopo umezificha na hizi ambazo tunaziona sasa hivi ambayo tunakuona unakata misele na vitu kama hivyo.
Na sasa hivi.
Lakini vile vile dokta atatusaidia kuweza kufahamu chanzo cha saratani. Saratani zipo za hatutaki kwenda nyingi, ni nyingi sana. Kama mwezi wa 10 saratani ya matiti ya awareness kwa jamii kuanzia tarehe 1 mpaka mwishoni mwa mwezi huu, na Osherodo ametoa taarifa Jumapili hii pana matembezi pale pamoja na upimaji wa saratani ya matiti, na hiyo tunaambiwa wanapima wote, wanaume pamoja na wanawake.
Tarehe 1 wanawake.
Tujitokeze kupima. Kwa hiyo tutaongelea tu saratani moja tu ambayo Babu amepambana nayo mpaka sasa hivi yuko vizuri, mtu aweze kuona kweli kwa mwingine ambaye anasikiliza hapo chanzo chake mpaka progress ikoje mpaka kuweza kufikia kwenye hatua ambayo Babu amefikia. Hiyo dokta utatufahamisha.